Wagwan my people. Okay, kuna hii shit huyu msee anafanya Peter Salasya yenye hainibambi. So huyu msee ameannounce ati atavie for presidency in 2027. Si wote tunajua obvious akivie for presidency 2027 haezi pata. Unacheki na adui sahii ni mmoja. So adui ni Ruto peke yake. Hakuna adui mwingine kwa grao. So hii stuff ya watu kuanza kuvie wengi watadivide hizo kura, unacheki, na itapea nani Kasongo chance ya kushinda kura. So mtu kama Salasya afai kusema anavie for presidency. Salasya anafaa kujoin nani anaitwaje hii side ingine hii venye kama kina Matiang'i, kina Gachagua, kina hawa wasee wote wameunda coalition moja, kina Martha Karua nini, so hawa wasee wote wachague president mmoja. So huyu Salasya akivie atadivide kura za Western, unaona, of which hiyo Western yenyewe Kasongo pia ako na kura zake. Then pia yule mtu mwingine sasa mwenye kina Kalonzo atamuendorse pia itampunguzia kura, unacheki. Ni kama vile ule Okiya Omtatah alisema anavie, so let's say okay, Matiang'i pia inasemekana atavie, unaona. So hawa wasee wote inafaa wakuje together, kati ya Okiya Omtatah na Matiang'i wachague mmoja, mwingine akuwe hiyo running mate, mambo iendelee. Unaona, juu pia kumbuka kuna huyu Rastaman wa bangi huyu Wajackoyah, yeye pia atavie, unaona. Sasa hiyo itakuwa divide and rule, na hiyo ni strategy ya Ruto bado. Ruto anajua the moment watu wengi watavie, watadivide hizo kura zao 50%, alafu yeye awai zake chwani, hivyo rahisi. So Peter Salasya nishaona ashaanza campaign, amekuwa Busia, amekuwa Kakamega, nini nini. Unaona, yes, wasee wanampenda, lakini level ya prezo hajafika. Unaona, level yenye yako avie tu MP tena, amekuwa MP nini juzi, unaona. So hiyo level bado anafaa tena avie MP round 2, but for presidency atakuwa kwanza ameharibu career yake, atafail hiyo presidency na atakuwa hiyo MP, unaona. So itabidi amekuwa kitu ingine, of which haifai hivyo, unaona. Hii divide haifai to divide hizi kura. Sahii adui ni mmoja, na tukicheza atabaki kwa kiti, unaona. So ni sisi wote inafaa mtu mmoja, kama ni Matiang'i akuwe, hata msifikirie ati huyo mtu ako aje, huyo mtu sijui corruption, msifikirie adui sahii ni mmoja. Huyu kwanza tukideal na yeye atoke, ndo tutaanza kufikiria huyo mwenye tumechagua sasa ni nani, unaona. Hii ni fire, ni heri sasa turudi kwa frying pan, unaona. So mtu mwenye itasemekana ni yeye mwenye atakuwa na kifua ya kushindana na Kasongo juu let's say tuamue tuchague mtu mwenye maybe ana corruption, ana nini, ana nini, na hayuko bold kushindana na Ruto, atafail. Hiyo itamaanisha Ruto ataendelea. So tuchague mtu yoyote mwenye uwezo wake anaweza shindana na huyo msee, unaona. Juu obvious tunajua Ruto hakuna kura anaweza pata, unaona. Kitu atapata, kitu atafanya ni kuiba. So lazima tuchague mtu ako bold mwenye pia yeye upande wa kuiba pia ako rada, unaona. So hii mambo ya Peter Salasya jo, step down and do other things, mtu yangu. Yes, Kenya loves you because you are a comedian, but for presidency tulia kwanza tu tupange mikakati za kutoa Ruto. Adios muchachos.
Tumesema ya kwamba Kenya iko tayari kukuwa na kiongozi, a youthful leader ambaye atazingatia the young people, kwa sababu juzi umesikia viongozi wakisema pale ati ya kwamba the young people katika bunge they are bitter, yani wako na hasira. Wako na hasira kwa sababu hawana kazi. Saa hii kitambo masomo ilikuwanga ya tajiri peke yake.
Lakini leo hii pia maskini anasomesha. Tunaelewana? Wakipeleka Amerika kwa shule mzuri international, na wewe unapeleka na Mungu anampatia akili na anasoma. And that's why unapata tuko na watu zaidi ya 4 million watoto ambao wamesoma na watoto hawana kazi. Ndio unaona ya kwamba tumekuja juzi, unaona unapetiwa kwenda kule Saudia. Kwenda Saudia wanakufia huko, wengine wanatesekea kule. Na hiyo ndio vitu ambavyo tunataka tukatae. Wakati wa Moi tulikuwa tuna produce kila kitu hapa Kenya. Factories zilikuwa kila mahali. Lakini saa hii ni go down ambao wanaleta huko juzi. Hata serikali ya Amerika imesema that Kenya is a dumping site ya vitu zote mbaya gushi za hapa Kenya. Ndio mimi nataka niulize kama sisi viongozi vijana, niko tayari kwenda kuuliza vijana wanataka namna gani. Ndio umeona sasa watu wameingilia vieta. Abantu bafwira kwa vieta, kwa kandika na vieta. Betting. Betting. Na wa matajiri wanafanyanga betting for fun. Na sasa sisi tunataka tufanye betting for living. Lano, abantu balia baparanga mbu abana bana basoma, vijana wamesoma na wako na akili mingi sana. And that's why they are always ahead of these old people. Ndio unaona mtu amefika hata miaka 80 years, lakini anataka ku make decision ya mtu wa Gen Z ambaye ako young. Hata wengine hawataki CDF, ati hataki sijui KeRRA, hataki mabarabara, bado wako hapo. Sasa si mtu ukishafika miaka na unaenda unaretire, unaachana na watu. And that's why unapata nchi yetu ya Kenya bado iko nyuma.